N.
Naam, msimu huu wa Krismasi Wakenya wengi wanabadilisha mbinu za kusherehekea na hasa upande wa usafiri kama ilivyo desturi ya Wakenya kwa wale ambao huishi na kufanya kazi mijini, kusafiri na kujumuika na jamaa zao na marafiki vijijini. Haya yote ni kutokana na hali ya uchumi ambapo Wakenya wengi wanasema kwamba hali ya kiuchumi imekuwa chanzo cha wengi wao kukosa kusafiri kwenda mashinani. Taarifa imeandaliwa na Sofia Ali na kutiwa sauti na Davis Mberia.
Kinyume na desturi ya Wakenya kusafiri kuelekea nje ya miji mikuu ili kujumuika na familia zao kwa sherehe za Krismasi, wengi mwaka huu wameonekana kushindwa kutimiza hilo, kampuni za magari ya usafiri wa umma zikiripoti idadi ndogo ya wasafiri.
Venye nimeona hii mwaka watu walianza kwenda nyumbani mapema, walitangulia kwenda mapema. Sasa so ile flow yenye inakuanga tarehe 23, 24 walienda kabla hiyo siku.
Wasafiri wanaelezea changamoto ya kupanda maradufu kwa nauli, hali inayokwaza katika kuchagua mbinu za usafiri na kuwalazimu wengi kusalia waliko msimu huu wa sherehe, kinyume na matarajio yao.
Nikikuja nilikuja na bei ya 1600, lakini sasa saa hii kwa kuondoka naambiwa ni shilingi 3,000 ama 2,500. So tumekaa kuanzia saa 4 mpaka sasa.
Wakazi wengi wa jiji la Nairobi wanaelezea kuwa wananuia kusherehekea Krismasi jijini na si hiari, bali kutokana na changamoto zilizopo.
I consider staying around and maybe travel when things calm down.
Hata hivyo, dhihirisho tosha kuwa viatu havifanani. Mbinu zingine za usafiri kama vile usafiri wa ndege zinaonekana kuvuna msimu huu, huku kampuni ya Kenya Airways hii leo ikiongeza idadi ya ndege ili kufanikisha usafiri msimu huu.
Jambojet, also part of our group, have added a new aircraft to the fleet, which marks the 10th aircraft. In addition to, they got the engines for the aircraft, which will ensure punctuality to be in place, and we recover in both parallel sides from Jambojet and also from Kenya Airways.
Vilevile usafiri wa reli kupitia treni za Madaraka Express pia umeongezeka, huku mabogi kwenye treni yakiongezwa ili kubeba abiria pwani na kwingineko.
We have increased our numbers from 3 number trains up and down to 4 trains. So we are running 4 pairs of train, 4 to Mombasa and 4 from Mombasa to Nairobi.
Kwa sasa Wakenya wakiendelea na sherehe za Krismasi, pahali popote walipo, wengi wamekosa matumaini kuwa mwaka ujao utakuwa bora.
Naam, tusalie katika taarifa inayofungamana na sherehe za Krismasi.